Wangapi wanasema hiyo ni mpya? Nakwambia hivi, kama hudaiwi popote, hudaiwi popote, wewe ni kichaa. Huwezi kuwa na maendeleo bila kudaiwa. Lazima udaiwe kwanza, ulipe lile deni kwanza, ndipo maisha yako yanyoke. Yaani wewe udaiwi na voda, hata hujawahi kukopa hata vocha ya 500. Hudaiwi na songesha, hudaiwi na nipige tafu, alafu unasema una akili timamu, alafu unasema unataka maendeleo eh? Yaani hakuna mahali unadaiwa, utajiendelezaje? Kwa sababu lazima deni ulipe deni ndipo ujifunze kuna maendeleo. Ukimkuta mtu hadaiwi hata songesha, hawamdai. Ah, wewe sio mwanauchumi. Wewe unayesema mimi nasubiri tu yangu, utasubiri mpaka utaenda kaburini. Haleluya! Punga mkono wako namna hii kwa mtu mmoja anayeogopa deni, shindwa. Yaani, hata songesha nipige tafu eh? Si ndio nipige tafu? Yaani, wewe unaiwi popote. Haya, hata watoto uliowazaa hawakudai, alafu unajiita una akili timamu kweli eh? Sema amen. Hata mtoto uliyemzaa hakudai hata ada, alafu unajiita nina akili. Akili iliyotoka wapi? Kwenye deni ndipo utajifunza ya kwamba ngoja nichacharike, nilipe deni la watu na mimi nione faida. Halafu unapambana, lipa deni ya mtu, unapata faida yako, unaendelea na ile faida kuikuza, halafu baadaye uje kuwa tajiri. Kama kuna mtu ananielewa na asema amen. Mwangalie jirani yako, mwambie kama udaiwe hata na nipige tafu, wewe sio mtu, marehemu kabisa huyu. Amen. Unakosa usingizi kwa sababu ya kudaiwa. Kwa sababu nchi inadaiwa, alafu usidaiwe. Unakosa usingizi. Tenerwe tani babu tunyi na damu elaki elaki na delivery mayai nila. Ndio maana umeshindwa kubadilisha mpaka na nguo ya kuvaa. Wenzako wanaenda saluni kila Jumamosi kusuka nywele, wewe unaenda sabuni ya unga. Hata unichukie, acha nikutoe kwenye giza. Wenzako unazidi kukongoleka tu. Eh? Huyo Yesu wako akufundishe. Yesu na akutie macho yako nuru. Yesu akufungue hayo macho. Wako wapi watu wanaonielewa hapa? Yetu kilalo na waota. Nimeota watu wale wanaonidai wamekuja. Hakuna, hawaji. Ni mawazo yako ya mchana hayo. Kwani Mungu aliyekuruhusu ukope sana uwezo wa kukufungulia njia ulipe? Ndio maana wakati wenzako wanacheka kila wakati, oh, gogo hivi tu. Hata hiyo tukashachekosha hapo ya mawazo. Eh? Hebu punga mkono wako Mtanzania. Pigia Yesu makofi. Shangilia Yesu makofi hapo. Mwambie jirani yako Mungu akufungue macho. Kama tu sijapeleka hela Mbezi, nimekopa, nimefungua mradi na mradi wangu unaombewa. Sio kila mtu anayeendesha gari barabarani ni la kwake. Leo naombea, naamua pokea upako. Unamwombea mtu kule. Ngetika kilini tatiaji. Saa 12 umeteja ngolo hajaketi. Mebukuja nikataka kwa upendo na ngolo. Alafu namwambia pokea upako wa baraka na ingua. Wenzako wameombewa, Mungu amewafungua akili, wamekopa 20,000 mahali, wanazunguka na karanga. Eh, karanga, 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 karanga. Ile watu wanatika mengine kwa nini kila kudu. Hello. Yuko wapi mtu mmoja anasema ng'ombe wako nikufungie. Malipo yangu na kunywa maziwa, yale maziwa usianywe, peleka dukani.
Nielewa, wangapi wananielewa? Sikiliza, ninatengeneza kanisa la matajiri kesho, na namna ya kuwa tajiri ni kufundishwa kwa jina la Yesu aliye hai. Yuko wapi mtu mmoja anasema amen? Leo kumwona mwanamke ananyoa nywele mwenye akili timamu. Timamu kweli ananyoa nywele? Wapi Biblia inasema mwanamke anyoe? Nipe andiko. Nanyoa mato na pesa ya saluni kutwa. Kebeo. Ndio maana hata mume wako anakuambia kai ndo maene ridadi. Kupitia semina hii Mungu azidi kuwafungua watu, wapate akili, wapate akili. Sema amina kwa jina la Yesu. Sasa ananyoa mtaifa, ananyoa Mkristo. Kibo cha ndesi. Sasa mwanaume ananyoa na mwanamke ananyoa tu. Inakuwaje hapo? Akija basi anamtafuta mwanamke, itabidi amchukue kichwa cha mwanaume. Kwa hiyo jambazi anakuja na nejo nalo kaena kumbe maskini ya Mungu meye ndo ngiyo. Nana lokonye. Mwangalie jirani yako kama ni mwanamke, mwambie unanyoaje wewe? Hello. Mwanamke ni mapambo. Ukiona kuna wanawake wanapendwa na waume zao, mapambo. Ukiona kuna wanawake ambao wanachukiwa na waume zao, umekaa kienyeji kama yule kuku wa kienyeji. Yesu. No, kama hujui ninachofundisha, nenda pale Nairobi. Ndio maana mume wako ameng'ang'ania sana kule. Kuna kachalika amempata pale, kanavaa nguo ambayo